Majina naitwa George Corneli Chipeta, miaka 24. Mimi ni fundi wa umeme wa magari. Niliamka asubuhi tarehe 29 Oktoba, nikaelekea ofisini, nikafika ofisini, endelea na shughuli za ofisini.
Tarehe
Unajua sisi ni mafundi, huwa hatuna weekend, hatuna sikukuu, kazi inapokuwepo ndo tunafanya. Nikafika, tukawa tunahitaji ni booster ya gari, ikabidi nitoke ofisini niende, kuna mtu anauza spare za used, anakata magari, anaitwa Hussein Macheni Tabata.
wapi? Tabata hiyo.
Tabata wanaita Barakuda. Nilipofika pale nilifanikiwa kufika, lakini sikufanikiwa kumpata. Ilikuwa ni jioni mida saa, natoka ofisini ilikuwa ni kama saa 9 hivi, na nikafanikiwa kufika, sikufanikiwa kumkuta, nikakuta ofisi imefungwa. Sasa wakati narudi nikawa napita nje ya machinjioni kutokea Vingunguti nikiwa na pikipiki yangu. Maana mimi huwa natumia usafiri wa pikipiki kwenye shughuli zangu za kutafuta spare. Wakati narudi sasa napita njia ya Vingunguti, kufika darajani ndo nikatahamaki kuona watu wakawa wanarudi kutoka barabara kubwa Nyerere Road, wanarudi huku wakiwa wanakimbizana. Sasa mimi nilipotahamaki nikasimama kwanza hivi. Niliposimama mbele yangu nikafanikiwa kuona defender. Nilipoona defender ya polisi nikasema nikapatwa na hofu, nikageuza pikipiki nikawa naondoka. Hapo ndipo nikapigwa risasi ya nyuma ya mguu.
Labda pole kwa yaliyokukuta, lakini turudi, hao watu walikuwa wanakimbia, walikuwa ni watu wengi kiasi gani ambao uliwaona ulivyotamaki ukaona?
Walikuwa ni wengi,
Wanaweza kuwa ni makumi, mamia,
makumi,
kama 50.
50, 70 hivi, wanarudi wanakimbia kwa
Wanakimbia, na gari ya polisi ilikuwa iko mbele yao au nyuma?
kwao ilikuwa ni nyuma yao.
Na watu
Maanake mimi ndo nilipokuwa naelekea.
okay. Kwa gari ilikuwa inawafuata nyinyi, wao wanakimbia. Na ni barabara ya umma au ni ya umma?
Hii ni barabara ambayo inaingia machinjioni ya darajani pale Vingunguti, ukishapandisha daraja. Sasa mimi nilikuwa kwa chini ndio nataka nipandishe daraja. Sasa walikuwa wanaonekana ndio walikuwa wanafanya sijui ni fujo vurugu huku barabarani. Sasa wakati wametolewa na polisi huko kwa wanarudi huku mtaani. Mimi nilipotamaki kuona ile gari ya polisi nikageuza pikipiki yangu nirudi nilipotoka, kwa sababu tayari kuna machafuko, mimi siwezi nikaenda na huku naona polisi wanakuja. Nilipogeuza pikipiki yangu nikapigwa risasi ya nyuma kwenye paja hapa. Wakati nageuza sana nikapigwa risasi hapa, ikanikata mishipa ya damu. Nikaenda mbele kidogo, nikalaza pikipiki yangu nikaanguka chini. Nilikuwa na vitu vangu, yani kitu ambacho nilichoweza kukisema ni simu yangu. Baada nilivaa koti langu lile la ufundi ambalo lina mifuko, nikachomekea kwenye sehemu ya ndani. Nilipochomekea kwa wale watu walifanikiwa kunisearch, wakachukua vitu vilivyokuwa mfukoni kweli kama kuna kitu nimetia. Nilipochomekea vile
Kidogo pole, najua tunakurudisha nyuma. Waliokusachi ni watu gani?
walionisearch ni watu, yani maana yake
Ni lile kundi lilokuwa linakimbia au ni watu tofauti?
baada ya kuanguka pale, ninachokumbuka mimi baada ya kutokwa na damu nikaanza kupoteza uwezo wa kuona. Wale polisi walinipita wakaniacha pale chini. Nilifanikiwa kuliona gari tu limepita. Wale watu baadaye walikuja wakanizunguka wakanisearch. Baada ya kuona ile nani, mimi tamaki ndo simu ndo nikatumbukiza. Oh. Baada ya kutumbukiza simu ile kwenye ile koti langu la ufundi ambalo lina mifuko, wale watu walinisearch wakachukua kilichopo mfukoni. Baada ya hapo wao ndo nadhani walinisaidia, baada yake maana sioni vizuri, wakanisaidia wakanipeleka kwenye dispensary pale. Nilipata huduma ya kwanza pale. Pale nilipata huduma ya kwanza, lakini bado nikawa namwaga damu sana, kiasi kwamba nilipopata msaada tena wa pili wa kwenda hospitali ya kwa Mnyamani na plani pale, nilipakiwa kwenye pikipiki, lakini nilikuwa sioni. Nilikuwa sioni.
Nilipofika pale Plani nikapewa huduma, nikapigwa x-ray, wakasema kwamba risasi imepiga kwenye nyama, kwamba haijanzuru mfupa, kwa hiyo naweza nikaondoka. Lakini baada ya kufika, kabla hapo nilipofika pale dispensary na ile pikipiki yangu waliponisaidia, walinisaidia kutumia pikipiki yangu. Niliporudi pale, nilipofika kwenye dispensary, manake nilipofika hospitali kwenye dispensary ndani simu yangu ikaita. Ilipoita walisikia, walipoona kwamba nimeficha simu wajafanikiwa kuichukua, manake walonisaidia inawezekana ndo maybe nikamfanikiwa kumpa yule daktari alifanikiwa kuichukua ile simu, wale wakakasirika ndo wakaondoka na pikipiki yangu. Waliondoka na pikipiki yangu. Mimi baada ya pale tena msaada nilopata ni pikipiki ya kukodi, ni wale madaktari. Baada ya kule kutulia tulia mapikipiki wanapita nje, wale madaktari ndo wa pale akanisaidia, akanitafutia pikipiki, nikafanikiwa kuwasiliana na mama yangu, kafika Plani. Nikafika Plani pale nikafanyiwa x-ray, wakaniambia kwamba risasi imepiga kwenye nyama. Akufanya uchunguzi zaidi kugundua kwamba imepiga kwenye mishipa yangu ya damu. Nikawasiliana na mtu wa karibu yangu, ni fundi wangu anaitwa Ndama. Ni fundi wangu kwenye hiyo sehemu ninapofanya kazi. Ndio mtu wangu wa karibu, ni fundi wangu. Nimpigia simu yangu, yule fundi pia ni dalali, alikuwa na gari, alikuwa na BMW, aliachiwa na bosi hiyo kwa ajili ya kuuza. Kwenye dalali. Ilibidi achukue ile gari na kujaribu kuforce kupita hivyo hivyo ili kunifuata pale Plani. Alipofika pale nilikuwa sasa nimesharuhusiwa, wakaniambia imepiga kwenye nyama tu, kwamba haijaathiri mfupa na haijaniathiri chochote, kwa ni kwenye nyama tu, naweza nikarudi nyumbani. Nilipokuwa nimepanda kwenye BM pale, but Mungu alisaidia ile gari ikafika pale, walikosa mafuta, gari ilizima tu pale pale, ni kwa uwezo wa Mungu tu inawezekana. Mafuta yalizima pale, nikabaki pale pale nikiwa damu zilikuwa zimetulia baada ya kufanyiwa huduma, lakini baadaye zikaanza kutoka kwa wingi, nikaanza kupoteza tena uwezo wa kuona. Baadaye nilipofanyiwa maanake huduma, nikawa kidogo naweza kuona, kuwekewa drip nini, nikawa naona, lakini bado sina nguvu. Nilipokuwa nimekaa kwenye gari, gari imeisha mafuta, nataka kufanya utaratibu wa mafuta, nikaanza kutoka tena damu nyingi sana kwenye ile tundu lililoingia risasi, katoka damu nyingi. Wakaanza nikasikia dakika mwisho anaongea tufanye utaratibu wa kumpeleka Amana. Baada hapo nikapoteza. Nilipopoteza hapo nikapita Amana, sijui nimeambiwa tu Amana, nilienda nikakaa siku ya tarehe 31 nikaamkia Moi emergency. Hapo ndo nilipokuja kuamka, lakini mimi nilijua kama nimelala tu siku hiyo hiyo nimefika, lakini kumbe niliamkia tarehe 31 baada ya tarehe 29 kule nilipozima Buguruni kwa Mlimani. Baada ya kuamka emergency, dokta akatokea na kuniambia, akaja akaniambia kwamba umekaa muda mrefu zaidi ya masaa 6 bila kufanyiwa matibabu na umekata mishipa ya damu, kwa damu nyingi imetoka. Oh, inatakiwa niondolewe mguu. Nilikataa, nikamwambia hapana. Baada ya kukataa, wakajaribu kunifanyia operation kwamba kujaribu kama inawezekana nikapata matibabu. Nadhani nikafanyiwa matibabu na dokta mmoja kwa jina nimemsahau, lakini nadhani ni mkurugenzi mkuu wa Muhimbili, dokta ya mishipa. Si ni mkurugenzi nadhani, ni kwa taarifa nilizoambiwa. Nikafanyiwa operation, Nikaambiwa nibaki kwa masikilizio tuone kama mishipa midogo inaweza kafanya miujiza ya maajabu ya kwamba kuweza kusurvive mguu ukabaki sawa au vipi. Nikakaa ndani ya wiki. Wiki ya pili mguu ukaanza kuharibika. Ukaanza kuharibika kuanzia chini, na risasi yake iliyopiga ilikuja kukaa nyuma ya mguu hapa kwenye kifundo hichi cha goti. Wakaanza kuharibika mguuni chini, baadaye pakaanza kuharibika hapa, pakaanza kuoza. Wakaniambia ni saini tena, niligoma, lakini walikuja madaktari wakanishawishi sana, ndo nikakubali kusaini kukatwa mguu. Baada ya hapo ndo nikapelekwa theater kwa ajili ya kukatwa mguu.
Pole sana George. Sasa mguu umeshapona bado?
Maumivu kwa mbali. Maumivu tu napitia, kuna muda maumivu, baridi likinipiga nasikia maumivu. Kuna muda nasikia kama napigwa na shoti. Kuna muda naweza nikajihisi kama nina mguu. Kwa hiyo nasikia maumivu ya mguu. Nilimwambia daktari akaniambia itakuja itaacha, kwamba mguu bado mishipa bado ina sense. Naendelea na kliniki na
Lakini huduma wenyewe wanakuangalia vizuri.
eh,
Wazazi wako
na babangu.
wewe ni nani? Umeongea suala la pikipiki ya kwako mwenyewe, ilikuwa ni kwa ajili tu ya usafiri au ilikuwa inatumiwa kwa kama bodaboda?
Ya baba, ni baba amenipatia, ni kwa ajili ya usafiri kwa ajili ya ufundi wangu, sio bodaboda.
Na baada ya hii tabia ile pikipiki
Eh?
ile pikipiki iliweza kuipata?
Hatujafanikiwa kuipata.
Kwa hiyo wale waliokusaidia ndio wakakusachi, wakashika pikipiki yako kupeleka hospitali, simu
Eh, eh, Simu alifanikiwa kuipata daktari. Wao walikasirika baada ya kuona nimefanikiwa kuficha simu hawajaweza kuipata. Baada ya kugundua tu nina simu pale daktari alivyochukua, wao waliondoka kwa jazba kwamba wakawasha pikipiki. Baada hapo mimi nilikuwa nasikia pikipiki inawasha ikiwa nje, maana ni kidispensary tu kidogo. Nikamwambia dokta pikipiki yangu, dokta akaniambia achana nayo, angalia kwanza afya yako. Hapana. Baba alijaribu kufuatilia baada ya mimi kutoka hospitali, baada maanake ilivyochukulia tena wakawa waangalia pikipiki, wananiangalia mimi.
Pole sana George, pole sana.